Kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini pia kumshukuru mchungaji kwa kutii maelekezo ambayo Mungu anampa afu yeye anashusha kwetu. Mwaka 2024, theme yetu ni kiroho viwango na uchumi viwango. Lakini pia kila mwezi kumekuwa na themes ambazo tunajifunza ili tuzifanyie kazi. Imepita theme ya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ndo naipenda saikolojia ya fedha. Tulijifunza katika yote ambayo tumejifunza, mimi nilipenda tu kile kipengele cha Abraham. Mchungaji alifundisha kwa nini Abraham alifanikiwa. Alifanikiwa kwa sababu alikuwa na vitu vitatu kama sio vinne. Cha kwanza alikuwa mtii, cha pili alikuwa anatoa sadaka, sana sana fungu la 10. Cha tatu alikuwa na nidhamu. Kwa mimi nikamwambia Mungu, naomba unisaidie. Ingawa ile theme ilikuwa ya mwezi wa tatu, niliomba toka mwezi wa 12, niliomba toba kwamba Mungu, yumkini nilikuwa sio mwaminifu sana kwenye kutoa fungu la 10, lakini naomba kuanzia Januari nijitahidi nitoe, isiwepo mwezi ambao nitapitisha. Kwa hiyo nikaanza Januari, February. Alipokuja mchungaji kufundisha mwezi wa tatu kuhusiana na Abraham, nikasema hapa ndo nashikilia, sitaacha kutoa, na nimekuwa mwaminifu, namshukuru Mungu na naamini nitatoa miaka yangu yote. Kitu cha pili
Makofi hapo basi. Tumalize hapo pasta.
ambacho nimejifunza pia hapo hapo kwenye saikolojia ya fedha, kuweka akiba. Naweka akiba. Sisemi naweka shilingi ngapi, lakini naweka akiba. Nitakuja kushuhudia siku nyingine. Kwa sababu nikiongea hapa, si unajua vitu vingine siri.